Tangu kuuawa kwa kamanda wa jeshi ambaye anafahamika kama Qasem Soleimani aliyekuwa raia wa Irani, alikuwa ni kamanda mkuu wa jeshi nchini Irani, aliuawa akiwa Iraq na shambulio hilo liliweza kutekelezwa na jeshi la Marekani chini ya amri ya Donald Trump. Sasa baada ya hapo yameweza kuzuka mambo tofauti tofauti ambayo yanaashiria huenda sasa tukaja kushuhudia vita ya tatu ya dunia. Ifahamike kabisa vita kubwa duniani zishatokea vita mara mbili, ambapo kuna vita ya dunia ya kwanza na vita ya dunia ya pili. Sasa watu wanasema ni wakati sasa ambao huenda ikaje ikazuka World War 3, yani tunasema vita ya tatu ya dunia, kutokana na kwamba baada ya kuwa ameuawa Qasem Soleimani ambaye ni alikuwa ni mwanajeshi wa Irani, Wanairani wameweza kupandisha hasira juu ya Marekani na kusema kwamba lazima tuweze kulipiza kisasi. Sasa baada ya kuuawa kwa Qasem yameweza kutokea mambo tofauti tofauti ambayo yanaashiria huenda sasa dunia ikaweza kuingia katika machafuko makubwa. Baada ya kuwa ameuawa na Irani wakawa wamesema kwamba watalipiza kisasi kwa muda wowote, watawalipa Marekani kutokana na hili shambulio ambao wameweza kulitekeleza. Yameweza kutokea mambo tofauti tofauti ambayo yameweza kutia hofu. Kikubwa ni pale ambapo wasanii wa Marekani waliweza kutangaza kuweza kuondoka Marekani. Mmoja kati ya watu ambao walikuwa wameshaomba uraia mapema alikuwa ni Ludacris. Tunafahamu Ludacris ni mwimbaji wa hip hop, vile vile ni mwigizaji wa movie, lakini tayari alikuwa kashatangaza kabla hata ya hili zagazaga kuweza kutokea, alikuwa kashatangaza kuomba uraia wa Gaboni kule ambako anatokea mke wake. Lakini mtu mwingine ambaye alitangaza kuondoka Marekani ni pamoja na Cardi B. Cardi B ambaye ni mpenzi wake Offset. Sasa baada ya kuwa Cardi B amesikia kwamba huenda likatekelezwa shambulio na Irani kuja kuwalipa Marekani, alisema ni wakati sasa wa mimi kuhama kutoka huko Marekani na kuja Nigeria. Lakini watu wengine ambao wametangaza kuweza kutaka kuhama Marekani na kuja Afrika ni pamoja na Meek Mill, na yeye amesema ili shambulio la kigaidi likitokea au kabla halijatokea, ni wakati sasa wa mimi kuhamia Afrika ili niweze kukaa katika nafasi sahihi kabisa. Sasa baada ya kuwa zimetokea hizo, wasanii wametangaza kuondoka nchini Marekani. Siku ya jana imeweza kutokea lipizi la lile shambulizi ambapo imelipuliwa kambi ya Marekani ambayo iko nchini Iraq. Sasa hii hapa imeonekana kama vile ni utekelezaji wa shambulio la kulipiza kuuawa kwa Qasem Soleimani aliyekuwa raia wa Irani, aliyekuwa mwanajeshi mkuu wa jeshi la Irani. Sasa baada ya kuwa imesemekana hivyo, jana Donald Trump alitweet na kusema kwamba muda si mrefu ataweza kutoa tamko kuhusiana na hili ambalo limeweza kufanyika, na alizidi kujigamba na kusema kwamba tuna jeshi ambalo ni strong kabisa, ambalo tunaweza tukafanya chochote. Lakini mpaka sasa hivi Donald Trump bado amekaa kimya na watu wanamsikilizia ni kitu gani ambacho ataweza kukiunlock na ataweza kuomba msamaha, ataweza kukaa mezani na kuweza kuyamaliza pamoja na Irani, au atasema let us go ahead, let us wait and see, tuone ni kitu gani kitaweza kuhappen. Lakini kikubwa inasemekana huenda watu maarufu nchini Marekani kutokana na machafuko ambayo yanakadiriwa au yanatabiriwa kuwepo nchini Marekani, huenda watu maarufu tukawaona wanakuja kuishi Afrika. Wewe kama mtazamaji wangu unahisi ni star gani ambayo unahisi kwamba akikimbilia Tanzania itakuwa poa kutokana kwamba kule nchini kwao sasa hivi kuna machafuko? Utaweza kuniwekea kwenye comment section. Usisahau kulike, kushare pamoja na kusubscribe. Lakini kikubwa kabisa ni kuzidi kumwomba Mwenyezi Mungu, kwa sababu hizi hapa zimekuwa ni majanga ambayo yamekuwa yakileta madhara makubwa. Ikumbukwe kule Hiroshima and Nagasaki ni vita ambazo ziliweza kuleta madhara makubwa ambayo mpaka sasa hivi bado yana exist. Kwa hiyo ni vizuri kabisa tuzidi kumwomba Mwenyezi Mungu azidi kumwaga amani kabisa, azidi kutulinda hapa duniani na tusiombe haya machafuko yaweze kutokea. Kikubwa vile vile ni pale ambapo balozi wa Marekani nchini Tanzania uliwaasa raia wa Marekani ambao wanaishi Tanzania kwamba ni wakati sasa wa kuwa makini kutokana kwamba yanategemewa machafuko muda wowote kutokana na hizi vuguvugu zilizopo kati ya Irani pamoja na Marekani. Tuendelee kuomba, tuendelee kuweka sala zetu juu ya hili, kwa sababu ikitokea vita itakuwa imeaffect ulimwengu mzima. Let us wait and see, tuzidi kuomba. Utaniwekea maoni yako kwenye comment section. Boom shakala.